Komavu ya siasa,
Yaani chama ambacho kiko na wabunge 175, unakuja ukisema ati ni chama kilikuwa kinazikwa.
Sikualikwa, sikuwa nimealikwa, sikuwa nimealikwa, sikuwa nimealikwa wabunge 175 wa gani?
michezo,
Manchester United watashinda. I tell you.
Inalemewa sana na timu za kutoka Hispania. Hata nilikuwa nawaambia wanashindwa waende wapi huko mbele.
Kesho utakuwa hapa asubuhi.
stori za ajabu za mzee mzima,
Kwetu mashambani kule Sirende.
Kunaitwaje? Sirende.
Sasa kumbe haka mchai kamekuja pale mbele kametutisha, alafu kameenda pale mbele kamepiga, kameinua, kameweka kichwa chini, kameinua miguu juu, kamesoma straight.
Yes.
Sasa tunapiga story tukikuja, kameweka hivi kwa fence. Sasa hii fence alafu ameweka hapo katikati ya post.
Yes.
kisha burudani moto moto.
Akinipenda mama inatosha, akinipenda baba inatosha.
Tosike abantu b'ekipikipiki, tosike abantu b'ekipikipiki,
Usikose kusikiliza Amka na Mtaa, Mtaani Radio 99.9 FM.
tosike abantu b'ekipikipiki.
Alright, msikilizaji wangu, habari za asubuhi tena, habari na karibu tena kwenye kipindi chetu ambacho ni kipindi Amka na Mtaa. Na kumbuka kwamba kipindi ambacho kinakuchambulia na kukuletea sauti za jamii, mabadiliko na vile vile matumaini ya siku ya kesho. Leo tunajikita katika masuala ya hibuka, ikiwemo masuala za maendeleo za kijamii, nafasi ya wanawake pia katika kuchochea mabadiliko mitaani, na vile vile tunaangazia maeneo kama vile Kawangware na maeneo kama vile Kawangware na maeneo ambapo wenyewe unazidi kutokea na changamoto na vile vile mafanikio ambazo tumeweza kufikia hadi kufikia sasa hivi. Ndugu yangu, leo hii studioni niko na Bi Salma Twalib ambayo ni mwanzilishi wa CBO inaitwa Women with Power, shirika linaloibua uongozi ama linaloibua masuala ya uongozi kwa wanawake, kutetea haki za kibinadamu na vile vile kusukuma mbele maendeleo ya jamii. Tutaangazia kazi yao pia changamoto wanazopitia mashinani na vile vile matumaini yao kwa ajili ya sasa na siku zinazokuja. Kwa hivyo sana, karibu sana Bi Twalib katika studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Tuanze kwanza hapo kwa Women with Power. Ni nini? Ni shirika gani? Lilianzishwa lini? Lilianzishwa na nani? Linashughulikia nini? Na mbona ukaamua kuanzia shirika hili?
Okay. Natoka Kawangware ambayo ni Dagoretti North Constituency under Kabiro Ward.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mwanzilishi wa Women with Power ambao tulikuwa ni wamama wa chama ambao tunafanya merry go round na vitu kama hizo. Lakini tukaona tujihusishe kwa ajili ya yale maswala ambayo yanaibuka mitaani mwetu. Kama zile vitu ambazo utovu wa nidhamu na kuna gender equality hakuna, wanawake pia hawahusishwi kwa decision making. So tukasema kama sisi wanawake tunaweza kaa chini na kuhakikisha ya kwamba kuwa tuko na usawa wa kijinsia, na pia tunaangalia zile vitu ambazo zinatukwaza ama zile vitu ambazo hatupati ambazo serikali inafaa itupe. So tukaamua tujiunge kama kikundi na tukue registered na tuwe tunatambulika pale Muslim. Kwa hiyo tulianza 2022 na tukaamua tuwe registered, na as we speak tuko na ofisi yetu pale Muslim. Unaweza ingia na unaulize maswali yoyote na utaweza kujibiwa. Kwa hiyo tuliona ni yale maswala ambayo yanatuhusu haswa sisi wanawake ambayo hayatimizwi, tukaamua tutoe sauti zetu, tupaze sauti zetu, tupate kuwajibika.
Ndio. Ndio. 2022. Hadi kufikia sasa unasema mafanikio yenu ni gani?
Mafanikio yetu ni kama ile barabara ya Muslim ambayo miaka mingi tumekuwa tukitembea kwa matope.
Ndio.
Tukapigana na kikundi ambayo inaitwa KPAT ambayo ilituona sisi wamama na uwezo wetu.
Ndio.
Wakatuambia hata nyinyi mnaweza kuwa na kikundi chenu. Tukaamua kuform kikundi chetu cha wamama, lakini KPAT ilituonyesha ya kuwa tuko na uwezo na tuko na nguvu. Kwa hivyo tukafanya zile petition na tukapeleka pale county, tukasema kuwa barabara zetu ni hatuna barabara, imechukua muda fulani na fulani mpaka saizi.
Ndio.
Lakini tukashukuru pia tulipopata mbunge wetu alipoingia mara ya kwanza, mwaka wa kwanza,
Ndio. Ndio. Hiyo 2022 2023.
yes, mwaka wa kwanza alipoingia tukaona tumepata lami ambao tunatembea bila matope na kazi zetu zinakuwa kwa urahisi.
Ndio. Shida hapo nyuma kwani ilikuwa ni nini?
Shida nadhani pia ni uongozi.
Ndio.
Uongozi pia haukuwa thabiti kwa yule ambaye alitoka. Kwa ajili development inakuja kwa yule kiongozi na ile nguvu anayokuja nayo na ile kutaka kufanya. Kwa hivyo tukaona pia Kulikuwa na utovu wa na kulegea kwa kazi.
Ndio.
Kwa hivyo yeye alikuja akafanya vile, lakini pia alipofanya pia kulikuwa na zile budget na kila kitu. Alijaribu, tuseme alijaribu na akatufanyia na tukashukuru kwa hilo, lakini tumekuwa tukipigania hiyo barabara kwa miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Pia si hiyo peke yake, kama zile maji za NMS, KPAT pia iko na mkono ya kufanya ushawishi ya kupata yale maji.
Ndio. Maji mtaani.
Maji mitaani ama
Ndio. Unasema kwamba tatizo la maji lilikuwepo kubwa zaidi.
sana. Tukija sijui kama unajua zile mabomba za NMS.
Nazijua. Na hizo visima ambavyo walichimba wakati wa COVID, ndio.
Visima vilichimbwa, Haswa wakati wa NMS Badi akiwa.
Ndio.
Kwa hiyo pia KPAT iko na mkono na kupigana ya kupata hayo maji. Na
Kwa nini unasema saa hizi hayapo?
kwa saizi hayapo kwa sababu zile
Yalienda wapi? Maanake ni visima vilichimbwa tu.
Sasa kulikuwa hakuna ile chain ya kufanya kazi. Kwa sababu hii borehole ya maji ambayo zilichimbwa kwa shule ambayo ilikuwa ina serve shule na ina serve community.
Ndio.
Na zilipokuja zikaja zikagoma ama zikaharibika, hakuna mtu ambaye wa kufuatilia.
Ndio.
Though we have local leaders, but pia haijafuatiliwa mpaka leo kwa ajili yale mabomba yalimeharibika.
Ndio.
So ni intervention ya CBOs ikuje iseme tutasaidiana wapi ama tutatafuta kina nani waje watusaidie. Yeah.
Katika hiyo shughuli.
Kwenye hiyo shughuli.
Unadhani kwamba wale wanaitwangaje water cartels walichangia pia hiyo maji isikuwe na hiyo channel ambayo unazungumzia, ndio isipose iweze kufikia watu wapate fursa ya kuuza maji?
Hapana. Siwezi sema hivyo kwa sababu ni borehole imechimbwa kisima na kiko ndani ya shule.
Ndio.
So cartels hawakuna vile wata interfere na maneno ya boreholes.
Ndio.
Lakini kwa maji ya zile tunasema water vendors and whatever, tunajua cartels ziko.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa hii ya NMS hakuna kitu kama hicho.
Ni mikakati tu ndio haipo.
Iye mikakati haipo mizuri.
Sasa Women with the Power wanaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba hayo maji yanafikia wenyeji?
Kwa sasa mikakati yenye ambayo tumeweka ni kupeleka zile petitions ama zile access to information nini letters kwa viongozi wetu, kwa kuambia kwamba hii maji imekuwa ikiserve community, ilikuwa imesaidia wamama wengi na watu wengi sana.
Ndio.
Mimi nitasema kwa sababu ya wamama sana, kwa sababu mama ndio atatoka aende atafute maji, aende apikie watoto wake, angalie nyumba yake. Kwa hivyo majukumu mingi ameachiwa mwanamke.
Ndio.
Kwa hivyo tumepeleka zile karatasi kwa mbunge wetu, MCA wetu anajua, mpaka kwa Athi River. Athi Water I mean. Athi Water pia inaijua, kwa Athi Water inajua kuwa kuna shida ya hili bomba.
Athi Water. Ndio.
Watatusaidia vipi na intervention yao itakuwa vipi.
Ndio.
Kwa hivyo ni masuala inaenda, it is a slow ni process. Ni taratibu. Hauwezi amka na upate
Umemaliza kila kitu.
yeah.
Lazima tuende polepole polepole tuweze kuona jinsi hali inavyozidi kuibukia pale.
Pole pole.
Asante sana. Asante sana kwa utangulizi huo mzuri sana. Umeweza kutuelezea kuhusiana na safari kwa kifupi kuhusiana na Women with the Power, ni nini kilitokea na nini kilianzishwa wapi. Tuangazie hapa kuhusiana na changamoto ambazo mnapitia. Ni changamoto gani kubwa ambazo mnakumbana nazo kama watetezi wa haki za binadamu na vile vile kama watetezi wa masuala ya maendeleo, kama watetezi ya kama watetezi tu wa maendeleo na kupigania ile usawa katika jamii?
Mimi nitasema kwa mimi mwanamke imekuwa changamoto sana kwa ajili huwezi kimbia wakati watu wako na mbio nyingi.
Kuna wanawake ambao wanakimbia pia wanashinda sisi wanaume.
Ni wale ambao wameamua hiyo ndio career yao. Lakini nitasema pia kuna changamoto kwa ajili kila mwanamke ambaye anajitokeza na kupaza sauti na kuwa active citizen anaonekana ni conflict of interest.
Ndio.
Kuna jambo ambalo analifanya ambalo linakera watu. Kwa hivyo nitasema kwa hii njia ambayo tulichukua sio rahisi.
Ndio.
Iko na changamoto nyingi sana ya kupigwa na community, ya kuambiwa wewe unajihusisha kwa haya maswala kwani hauna kitu kingine ambacho unafaa kufanya.
Ndio.
Lakini haya maswala msisahau pia mwanamke amechangia pakubwa sana, kwa sababu akiumia ni yeye, kukiwa na mazuri ni yeye, lakini kukiwa na maovu pia mingi ni yeye mwanamke.
Ndio. Ndio. Ni yeye. Yeye ndiye anawekelewa hiyo mzigo yote.
Kwa hivyo ni wengi ambao wanataka kutokeza, lakini pia wanaogopa Kwa zile ambazo tunasema clashes zenye ambazo watazipata.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo haijakuwa rahisi, ni kujitokeza, it is a calling.
Ndio. Ndio.
Naweza sema Salma leo sitaki kufanya, lakini kitu nitapigiwa simu na kuna jambo hili na hili tunaweza saidiana wapi, nijipate nimejitokeza na nimesaidia.
Umejitokeza. Mhm.
Kwa hivyo it is a calling first.
Ndio.
Lazima uwe uko na muda na uko na ujasiri na usalama wako na amani yako iko intact.
Mhm. Ndio. Iko intact kwanza.
Iko intact.
Lazima uangalie kwanza usalama wako.
Na ujifahamu na ujijue wewe kwenye hizi nafasi wewe ni nani.
Mhm.
Ukishajigundua kwa hizo zote unafanya kazi ukijua kuwa kuna watu ambao hawatapenda kile ambacho unachokifanya na kuna wenye ambao watashukuru ambacho kenye unakifanya.
Ndio. Mhm. Kuna wale ambao watashukuru, kuna wale ambao hawatashukuru kazi yako. Hiyo ni kawaida ya binadamu. Binadamu ni sisi tu. Kuna wale ambao wanasema umefanya kazi nzuri na kuna wale ambao wanasema hujafanya kazi nzuri. Wacha tuje tuangalie swala la taka. Kawangware mzima. Ukipita mahali kila siku unachunga usikanyage karatasi iruke isifanye nini. Tatizo lilianzia wapi? Haswa pale kwenyu Muslim pale chini.
Mimi nitasema tatizo tulianza nalo sisi wenyewe kama wananchi, kwa sababu takataka haiwezi jileta tu peke yake.
Mm.
Lazima iwe ni mtu ameleta ama ni shirika, ni kikundi imeanza hiyo biashara.
Ndio.
Kwa hivyo ilianza na watu ambao wanakaa pale mahali na wakafanya ni kama biashara.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Lakini hiyo biashara hiyo pia wakaifanya in legal papers kwa ile system ya serikali ambayo ikachukuliwa ikiwa sawa, lakini kile ambacho haikufanywa sawa ni mahali ambapo pale ambapo wanatupa takataka haikuwa mahali sahihi.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo tuko.
Mhm. Mhm.
Mahali sahihi ya kutupa zile takataka ndizo hatuna.
Ndio. Mhm.
Pale kama kwetu Muslim nitasema ziko paka kwa barabara mbili, ya Salim Road na ile ambayo inatoka pale Prudent.
Ndio.
Hizo ni access to development ambayo imekatizwa na zile takataka.
Imekatizwa takataka ndio. Mhm.
Insecurity imekuja kwa ajili ya hizo takataka. As we speak, takataka haiingii, lakini pia haitolewi. Na hilo jukumu ni la county government, ambaye mwakilishi wa that county government ni MCA.
Government ndio. Mhm.
Pia tunaona pia nguvu yake pia haiko sana.
Lakini pia ako na ward administrator.
Yes, ward administrator, tuko na sub county administrator na tuko na MCA.
Mhm. Ndio, hao wote ndio wanafaa sasa kushughulika pakubwa zaidi.
Hao wote kabisa, uko sahihi kabisa.
Mhm. Ndio.
Lakini mimi nitasema ambao tumekuwa nao wamekuwa wakifanya kazi yao.
Mhm.
Ward admins wamekuwa wakifanya kazi yao. Sub county admin amekuwa akifanya kazi yake.
Ndio. Mm. Sasa shida iko wapi?
Pale juu kwa ile allocation trigger ikuje hapa chini, ndipo hatuna usawa.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu any allocation inafaa kutoka wapi?
Juu.
County.
Mhm.
County ikuje kwa sub county.
Sub county ndio.
Sub county ikuje kwa ward.
Ward ndio.
Si ni kweli?
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hapo tunaona hawa wa chini watafanya kazi yao, lakini pale juu hakuna goodwill.
Ndio. Ndio. Goodwill hakuna kabisa.
Hakuna.
Goodwill hakuna kabisa.
Na tusisahau ya kwamba Mosiria alitoa public announcement ya kuwa two dumping sites zilikuwa zimefungwa.
Mhm.
Zimefungwa na zitatupwa takataka, takataka zitatolewa. Lakini mpaka ambayo ni ya Muslim na ya Gitanga.
Dump site gani hizo sasa ambazo alifunga? Mhm. Ilikuwa imefungwa kabisa. Muslim.
Yeye mwenyewe kwa matamshi yake,
Lakini Gitanga sinaona wanatupa kila siku.
alisema ya kwamba two dumping sites amezifunga.
Mm.
Kuzifunga ni kumaanisha hakuna takataka ambayo itatupwa.
Itatupwa ni instead inafaa itolewe sasa. Mhm.
Lakini tumeona ni kinyume na kile ambacho amekuwa akisema.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini as we speak, resident wa Muslim waliamua liwe liwalo, takataka hazitakuja Muslim, hazitatupwa, lakini mpaka saizi tunaona hazitolewi.
Ndio. Mhm.
Yeah.
Sasa takataka zinapelekwa wapi? Maanake ishatupwa. Mtakubali ikae tu hivyo ama kuna hatua ambayo mnapigana?
Tumechukua hatua na tumekaa na ward admins, tumekaa na sub county admin kupata zile plan ya hii kazi itafanywa vipi.
Mm. Mm.
Lakini pia bado hakuja kuwa na ile uwazi.
Ndio.
Hatujajua ni nini inaendelea haswa.
Mm.
Kwa nini mpaka saa hizi hawajazitoa Zile takataka ama tujaona hata unajua goodwill ni ile tunasema hata kama ni kwa wiki mara moja ama mara mbili ziwe zipunguzwe, lakini pia bado hatujaona.
Ndio. Angalau punguzeni. Ndio.
Kwa hiyo pia tunaona, tunasema tunalaani na tunakero na haya maswala ambayo yako na yanaibuka.
Ndio.
Kama saizi tunapata abortions, watu wanafanya sana, watoto wanatupwa kwa zile takataka, umbwa zinakula mpaka hawa watoto.
Mbwa ana makosa. Maanake amepatikana amepata tu chakula chake kule, ameenda kujitafutia. Sasa ule mwenye kutupa hapo ndio yuko na makosa.
Lakini pia tunasema kama zingekuwa haziko hapo, asingekuwa na ile nguvu ya kuja kutupa.
Ndio.
Kwa ajili pale security haiko sawa.
Haiko sawa.
Watu hawapiti, kuna ukule kujificha, so kitu kibaya kinaweza fanyika tu.
Ndio. Kwa hivyo unasema kupita hapo saa hii ni kujitakia mabaya.
Si mabaya kupigwa.
Unasema kupita hapo saa hii chochote kinaweza kikakufanyikia. Ndio.
Hapana, sisemi hivyo, sisemi ati kuna mabaya ambao ni utovu wa usalama.
Ndio.
Usalama nadhani uko thabiti, isipokuwa maybe wakati wa giza kutakuwa na shida, lakini mchana watu
Ndio. Mchana watu wanapita na shughuli zao kama kawaida.
wanapita kama kawaida, kwa sababu
Lakini usiku unasema kuna tatizo kidogo.
kuna tatizo kidogo, kwa sababu mchana unapita na kwa sababu hakuna wale watu ambao walikuwa wanatupa takataka tena.
Ndio. Sasa sasa hii ni wahuni wamechukua hapo.
Si wahuni, hakuna mtu yoyote.
Ndio. Hakuna mtu yeyote pale.
Hakuna mtu yoyote pale kwa zile takataka. Hakuna mhuni,
Kwa hivyo wakati wa kutupa taka kulikuwa salama kwa sababu kulikuwa na watu pale.
hakuwa salama.
Ndio.
Acha tuelewane, hakuwa salama kwa ajili insecurity zilikuwa. Na sasa tunasema tunaona mambo ya abortion imekuwa sana hapo mahali, kwa sababu mtu yote anaweza kuja kutupa kitu chochote.
Ndio.
Kama wale watoto ambao tumeona wakiwa wakiliwa na mambo, kumaanisha kuna
Ndio. Yaani mtu anaenda akafanya kaamvya kule, akuja anarusha, anatupa mtoto pale.
akatupa, yani imekuwa ni mazoea.
Mazoea ya kila siku.
Lakini si utovu wa usalama.
Ndio.
Yeah.
Na mimi hujiuliza hizi vipande vya ardhi ambapo hizi taka hutupwa zinamilikiwa na nani? Kama zinamilikiwa na serikali, mbona serikali ikakubali ifanye hilo jambo? Kama ni ya kibinafsi, mbona huyo mtu wa kibinafsi asije akasema sasa hili ni shamba langu, ama hili ni kipande changu cha ardhi, nahitaji kuweka kujenga, nahitaji kufanya shughuli zingine. Zinamilikiwa na nani? Katika tafiti zenyu mmepata zinamilikiwa na nani?
Tutasema hapa kwetu Muslim, hakuna mtu ambaye anamiliki, kwa sababu zile takataka zimetupwa kama illegal dumping site ambayo zimetupwa kwa barabara.
Maanake unaona ilianza na siku ya kwanza, ikakuja ya pili.
Ilianza na siku ya kwanza mahali padogo walijiomba, alafu yule mwenye ambaye aliwapatia akasema hapana, haitaendelea.
Ndio.
So akatafuta mahali ingine, wakaona watupe kwa barabara. Ikawa ni mazoea.
Ndio.
Mazoea ya watu wakikataa, wakilaani, wakipinga, wakikosolewa, ikawa ni mazoea mazoea mpaka ikakuwa barabarani.
Katikati ya barabara.
Katikati ya barabara. Muslim ni Salim Road Muslim ni katikati ya barabara.
Ndio.
Barabara mbili, ya Salim Road na ya Prudent.
Ndio.
Hizo ni barabara mbili ambazo zimefungwa, haziwezi kuwa access na wananchi kwa sababu ya takataka.
Zimefungwa kufungwa.
Kufungwa.
Kwa hivyo wale wahusika hawajajitokeza.
Hata landlords wamejitokeza, wamesema pia hawataki zile takataka, kuwa ni biashara zao za nyumba za rento zimekuwa hazifanyi kwa sababu ya hizo takataka.
Ndio. Ndio.
Kuna mama ambaye yualaani kila siku akisema watoto wake watoto wa Muslim wamemkosea, haezi pita, haezi fanya hivi na hivi, kwa sababu anaona kuwa amedhulumiwa.
Ndio. Amedhulumiwa.
Amedhulumiwa. Tuko na sisters pale juu ambao nini kanisa lao ama shule zao haziwezi kwenda sawa kwa sababu ya zile takataka.
Ndio. Takataka.
Tuko na pia ambao tutasema ni tenant. Pia wanalalamika kwa harufu mbaya. Zile fumes zinawaharibu afya yao.
Afya si nzuri, magonjwa ambayo
Magonjwa. Hatuna mpaka mitaro ya kupitisha maji kwa sababu ya hiyo takataka. Leo kutokea na floods, ni watu wengi wanaumia kwa ajili ya hiyo takataka. So takataka imekuja na mambo mingi, imefanya insecurity, imefanya maneno ya health, imefanya infrastructure ama ile development ya wards haiwezi fanyika kwa sababu ya hizi takataka.
Ndio.
Yeah.
Mambo mengi sana. Mambo mengi sana, tutakuwa tunapumua kidogo ndugu mpenzi wangu hapa ndani ya 99.9 ili tuweze kupisha taarifa za biashara. Tunapopisha taarifa za biashara tukirejelea, mimi na mgeni wangu hapa hivi mwanzilishi wa Women with Power, Salma Twalib. Tunaweza kuzungumza kuhusiana na wanawake kama mchango, unasemaje, wanawake kama viongozi wa mabadiliko. Tunaweza kuzungumza kuhusiana na swala hilo kwa kina zaidi. Wanawake kama nini? Wanawake kama viongozi wa mabadiliko. Tunaweza kuzungumzia swala hilo kwa kina tena zaidi. Salma Twalib ni mwanzilishi wa Women with Power. Shirika lilianzishwa 2022 na linazidi kutoa mafunzo mengi sana kwa wanawake, ikiwemo mafunzo ya kujikimu na vile vile mafunzo ya kuweza kujiweza wenyewe kifinance na vile vile kutoa sauti zao zile ambazo zimeweza kukandamiziwa pale chini. Na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, inakupa kitu inaita affordable calling rates. Na kwa shilingi 20 utapata dakika zako 100. Hizi dakika zako 100 unazitumia kwa muda wa 3 hours non-stop. Kwa hivyo kile kitu unahitaji kufanya, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, bonyeza star 444 hash, yani star triple four, triple four hash kwenye simu yako, na uweze kufuata sheria na masharti, uweze kupata dakika zako 100 kwa shilingi 20, uweze kutumia kwa 3 hours. Pia kwa wale wapenzi wa data bundles, kuna affordable data bundles kwa shilingi 20 utapata 1 GB ya data ambayo iko valid for 1 hour. Kwa hivyo usitumie airtime yako kupiga simu au kutumia airtime yako kama internet bundles bila kununua bundles kwanza. Kwa hivyo bonyeza star 544 hash ili kuweza kupata ofa yako safi na uwe na asubuhi njema hapa ndani ya 99.9 FM.
Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza star 344 hash, star 444 hash au star 544 hash kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you.
Kuja chini na tutafanya kazi na nyinyi, kwa sababu hiyo pesa ambao wametupatia tunawaambia pia watupatie zaidi.
Biashara yangu sasa ni hii materials, vibeti, loose cover, godoro za kuvalisha viti, neti za ukuta, na kama material natoa Tanzania. Hizi vitambaa nanunua hapa Kamkunji, alafu sasa nauza.
Kama Monday nachuanga naenda Wangige, Jumanne naenda Kawangware, Wednesday naenda Marikiti.
Challenge yenye tunapata saa zingine upate mahindi bei iko juu, ama ukuje sasa umepata mahindi, hiyo mahindi yenye uko nayo makaa, sasa ukikuja unapata na bei kali.
Sisi raia tunaumia bure na pesa ziko, tunashikwa na kanjo hapa, tunatoa ushuru, biashara tunakata license, sasa tunashindwa.
Hatutaki mtu alale njaa aseme mali yake imeharibiwa.
Saa hii tunaona biashara inaendelea kuwa mzuri. Huo msimu wa mvua tulikuwa tunanunua vitu bei kali.
Mtaani Radio Biashara.
Naam, hujambo na karibu msikilizaji kwenye habari zetu za biashara. Jina langu ni Denila Swala. Wafanyabiashara wa eneo la Kabira wanasema hali ya uchumi imezorota sana na imeathiri biashara zao kwa kiwango kikubwa. Wamesema bei ya bidhaa imepanda huku wateja wakikosa uwezo wa kununua kama zamani, jambo ambalo limepelekea wengi wao kupata hasara badala ya faida. Baadhi wameeleza kuwa wanalazimika kupunguza bei ili kuwavutia wateja, lakini hata hivyo bado biashara hazisongi mbele. Wengine wamedai kuwa gharama za kodi, usafirishaji na bidhaa zimekuwa juu mno na mitaji yao inazidi kuyeyuka. Wameitaka serikali iingilie kati kwa kupunguza gharama ya maisha na kuweka mazingira bora ya kufanya biashara.
Hii uchumi ya Kenya iko na shida kidogo, kila kitu iko juu, watu hawana pesa. Sasa hata ukijaribu inakuwa ngumu kidogo. Najua mteja anaweza kuja hana pesa, anaona sasa saa nyingine ako na pesa kidogo, anaona afadhali atafute kitu ya kukula. Akileta ya kiatu, unaona saa zingine amelemewa kidogo, analeta viatu, unaona vile viatu imejaa hapa, mtu analeta, akienda kutafuta pesa Pesa inakuwa ngumu kidogo.
Economy saa hii haiko sawa, kwa sababu watu wengi wanalia kimfuko na wao ndio huwa tunategemea kwa sababu ya zile biashara tunaendesha. Kwa hivyo wakiwa wanalia kimfuko, hata sisi inatuadhiri pakubwa. Yaani unapata ile mapato unapata si ile unatarajia kupata, unapata iko chini. Unajua sasa upande wa serikali ni kumaanisha kuna hali ya kwamba kifedha, yani hakuna ile fedha inatoka juu juu, ni kama kuna vile fedha imekwama.
Kwa saa hii wacha niseme economy ni mbaya, kama ni pesa hakuna. Ukiekelea vitu kwa kibanda, unapata msee anatamani lakini hana do. Inabidi saa kuliko ziharibike, inabidi uze cheap, at least ikuwe affordable. Tena usipouza hata afadhali uze pesa zako tu zirudi kabla customer waelewe. Juu unapatanga mostly watu wanakuambia pesa haiwatoshi wao wenyewe, mshahara wenye wanalipwa. Huyo mtu anakuambia mara kuya mara kuja nunue hapa, so inabidi uuze cheap ndio pia kitu yako inunuliwe.
Na kwa habari nyingine, kampuni ya Kenya Power imetangaza kuwa matumizi ya umeme yamefikia rekodi mpya huku mahitaji ya MW 2362 yakirekodiwa Jumatano Julai 23 mwaka 2025. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, kampuni hiyo ya matumizi ilionyesha ukuaji thabiti wa matumizi ya umeme tangu Februari mwaka 2025 ambayo ilikuwa na mahitaji ya juu ya MW 2316. Mkurugenzi mkuu na mkurugenzi mtendaji wa Kenya Power Joseph Siror alisema imani katika kujitolea kwa kampuni hiyo kusambaza miradi zaidi ya unganishi nchini kote. Ongezeko la mahitaji ya umeme ilichangiwa zaidi na msimu wa baridi uliokuwepo ambao ulisababisha matumizi ya umeme kupasha joto nyumba na afisi. Zaidi ya hayo, Kenya Power iliweza kuunganisha wateja wapya 401,848 kwa umeme kulingana na miradi ya serikali ya unganisho wa maili ya mwisho. Ili kuendeleza matumizi ya umeme, kampuni ya Kenya Power inapanga kusakinisha chaja 45 za magari katika kaunti 6 na pia kuanzisha vituo 4 vya kupikia mtandaoni Nairobi, Mombasa, Nakuru na Kisumu. Hii inatarajiwa kuendeleza kupitishwa kwa kupikia kielektroniki katika taasisi kubwa kama vile shule na hoteli. Na kufikia hapo, msikilizaji, natamatisha habari zetu za biashara. Jina langu ni Denila Swala.
Mtaani Radio Biashara.
Maisha poa ni digital. Tunukiwa imerudi na ni moto. Pata Neon Smart 2 kwa shilingi 2999 na tumia bundle mpya ya Tunukiwa Plus. Ukienda *544# option 0, tazama kama una ofa ya Tunukiwa Plus. Kama unayo, wewe una qualify kwenda kununua isimu kwa bei nafuu ya shilingi 2999 na bundle moto ya shilingi 20 inakupa data ya 150 MB na 20 credo. Pata simu kwa duka la Safaricom au dealer.
Asubuhi njema, asubuhi.
Asubuhi yako itaanza vema ukisikiliza makala Amka na Mtaa.
Yule kijana wangu mrefu wako studioni.
Nipo ndani ndani.
Easton Songo.
Nimekukosea?
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Ukisikia watu wanajiita wazee, usiangalie sana upande wa miaka.
Yes. Uangalie nini?
Ni zile vitu wameona na wamepitia duniani.
Tunajadili masuala yanayokuhusu wewe na kusema nawe moja kwa moja.
Finally serikali imetukumbuka.
Imetukumbuka wapi hapo?
Imenikumbuka kabisa. Unajua pale ambapo nimezaliwa, niko mpakani pale wa Migori na kaunti ya Arati.
Yes.
Sasa sukari ikiongeza pale ni furaha.
Ah, kwa sababu wewe ni mkulima wa miwa.
Ndio.
Ai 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 ai.
Kuna watu wamefaidika.
Kumbe watu wa kilimo wanafaidika hivi.
Tumefurahi.
Usiseme hivi, watu wanaweza kuja wakugonge na jiwe bwana.
Kwani sukari ni lazima?
Burudani nzuri ambayo itakusisimua.
Wataweza kweli?
Kushindana nasi hata wakiungana.
Mzee mzima na kijana mrefu zaidi duniani.
Unasikiliza makala Amka na Mtaa. Mimi naitwa Mzee Mzima Kamadi Amata.
Mimi ni kijana mrefu zaidi duniani Boniface Onsongo. Kila siku ya wiki kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 4 utapenda Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Wataweza kweli kushindana nasi hata
Shukrani za dhati ndugu mpenzi msikilizaji wangu kuendelea kusikiliza 99.9. Ni wakati mwingine tena tunaingia katika sehemu ya mazungumzo, sehemu ya pili kwenye kipindi chetu, kipindi Amka na Mtaa. Kumbuka kwamba katika kipindi hiki Amka na Mtaa tuko na Bi Salma Twalib ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Women with Power na shirika linaloibua uongozi wa wanawake, kutetea haki na vile vile kusukuma mbele maendeleo ya jamii. Kwa hivyo wanasema wenyewe kule mitaani that if you empower a woman you have empowered the whole community. Huo msemo watu wengine huo wanatofautiana nao sana, lakini wengi wanashikilia kwamba huo ndio ukweli mchungu. Alafu vile vile kumbuka tunaangazia kazi ambayo wanafanya, changamoto ambazo wanapitia kule mashinani na matumaini yao kwa jamii siku za usoni ni gani. Na mapema kabla ya break fupi nilikuwa nimesema tukirejea tutazungumza kuhusiana na wanawake kama viongozi wa mabadiliko. Na karibu tena Bi Twalib katika mazungumzo haya sehemu ya pili. Ni kwa njia gani ambapo wanawake wanaweza kuwa na ushawishi zaidi katika maendeleo ya kijamii?
Okay, mimi nitasema pale kwanza kama binadamu kwa active citizen, jua yale maswala yote ambayo yanaendelea unayafahamu, unayatangamana nayo na pia unayahisi. Unaweza tangamana nayo lakini hauyahisi.
Ndio.
Unaweza kuwa unayahisi zile hoja ama zile shutuma lakini pia hautangamani nayo. So tunasema kifupi kuwa active citizen.
Kuwa active citizen.
Yes.
Kwa hivyo unasema wanawake wamekuwa very active.
Kuwa ni very active.
Ndio.
Wakisikia public participation wapo.
Wapo.
Wakisikia baraza wapo.
Wapo.
Wakisikia kuwa kuna mtu ambaye ananyanyaswa watajitokeza.
Ndio, wapo.
Popote ambapo pale litatokea utaona wamejitokeza wakisema hapana, haifai kuwa hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini tumeona pia, tunaona idadi ndogo sana ya jinsia ya kiume ambayo inaogopa labda wakitoa zile sauti zao watafanywa mambo ambayo si ya sawa.
Sio sawa, ndio.
Lakini mwanamke amekuwa jasiri sana kwa karne hii ambayo tunayoizungumzia, kuwa atapaza sauti yake na itasikizwa, na ikikosa kusikizwa ataisisitiza isikizwe.
Ndio. Unasema si wanaume hatujitokezi kabisa.
Si eti hamujitokezi, idadi yenu iko chini.
Ama idadi yetu iko chini. Unadhani ni kwa nini?
I think ni kwa sababu ya pia
Manake nao ukizungumza nao wanasema hao ndio wanajitokeza sana.
hapana, nitasema pia wao hawajitokezi kwa kuwa active citizen, kwa sababu wao pia tutasema ni breadwinner. As much as tunasema mwanamke anashughulika maneno ya kuwa ya breadwinner, pia mwanamume anafanya majukumu hayo hayo ambayo ni yeye ni jukumu lake.
Ndio.
So utapata huyu mwanaume ameenda kibaruani, ameenda kutafuta ile pesa kuja kusaidia familia yake.
Ndio.
So maswala mingi unakuta ni mwanamke anakumbana nayo kwa ajili yeye yuko pale kwa ile circle ya mtaani ama circle ya yes.
Wasilale njaa, ndio. Ndio. Most of the time. Kwa hiyo wanaume wakipata nafasi ndio wanakuja kujishughulisha. Kama hawana nafasi itabidi watafute kwanza kitu ambacho familia yao watapata.
Wakipata nafasi ya aha.
Manake at the end of the day pia naye anaangaliwa na familia.
Wajua kwa mwanamke ni rahisi sana kujigawanya.
Ndio.
Na nitasema kuanzia saa 1 mpaka saa 2 nitafanya kazi zangu za nyumba nimalize.
Ndio.
Nifue kwa masaa 2 ama 3. Nitoke hapo nifanye hili na hili na hili.
Ndio.
Nikitoka nikienda sokoni naona shida ambayo iko sokoni. Nikienda kununua kitu pale kwa supermarket nitaona shida. Si eti ya kwamba mwanaume hafanyi, lakini pia mwanamke ni zaidi ya yale majukumu ambayo mwanaume anayoyafanya.
Ndio. Kwa hivyo vitu vingine kama kwa mfano ukienda sokoni ukipata sokoni kuna shida, ni wewe unaenda sokoni mara nyingi. Mwanaume pengine ametoka ameenda mjini ama ametoka ameenda shughuli zingine kibaruani, amekimbia na wenzake hapa na pale pengine, so kufika mjini inakuwa ama kufika sokoni inakuwa ni tatizo.
Kibaruani.
Tukisema hakuna barabara ambayo inatuingiza sokoni anashangaa, hao wanazungumzia nini?
Hakuna maternity.
Si kwa sababu hakuna maternity, anashangaa vitu gani hivi sasa? Si kwa sababu hawezi, Lakini kwa sababu yani uwezo wa kuweza kufika pale inakuwa ni wa chini kidogo.
Usisahau sisi wanawake tutasema ni DCI.
Ndio.
Ukikaa pale saluni unasuka, utapata zile stories zinaendelea.
Nasema DCI inapiga kazi.
Unapata unapekua, tunachambua.
Unapekua. Unasema by the way,
Anasema by the way kuna mama alizaa kwa hospitali ambayo haina hii na hii na hii na hii.
Na karibu afe.
Karibu afe. So ni maswala yanaibuka wakati ambao una intervene na watu wengine.
Ndio. Una interact na watu. Unatangamana na watu mara kwa mara.
Unatangamana na unafanya intervention ya kila mara kila mara.
Ndio. Unaweza kufika ndani na kuangalia na kuona nini iko. Katika kundi lenyu la Women with Power, kuna wanawake ambao wametokea ndani wakafanikiwa, maybe wakachaguliwa kuwa viongozi, hata kama ni viongozi wa mtaa ama wakapewa wenyekiti wa kitu fulani kuweza kusimamia, wamefanikiwa aje na impact hiyo mafanikio yao inaathiri aje decision making katika mtaa wenyu wa Kawangware?
Kama saizi nitasema niko na wanawake ambao ama wamama ambao wako kwa board. Wako kwa board za maybe mashirika ama za kijamii ambazo wanafanya zile kazi na wanasaidiana na watu. Mimi mwenyewe pia niko kwa ile maneno ya ile Inua Jamii, niko kwa hizo board na vitu, kwa sababu nilijifanya mimi ya kuwa nataka haya maswala, nataka kuhusiana nayo sana.
Ndio. Ya kuja mapema.
Kwa hivyo utapata kila saa Salma, hebu tumlete Salma, anaweza tusaidia mahali.
Ndio.
So wewe jifanye ya kuwa unajulikana na unatangamana na kila maswala, utaona pia inakuwa na urahisi ya wewe pia kutambulika na watu.
Ndio. Inakuwa urahisi wewe pia
Inakuwa na urahisi sana pia kupata zile chances ambazo ziko huku nje.
Ndio.
Uweze pata ile chances kama haujulikani.
Ndio.
So wanawake wengi sana tumejionyesha ya kuwa we are capable of kufanya hizi kazi na kuserve kama boards na kuserve kama community leaders na kuinteract in politics na kuinteract na vikundi vingine na watu ambao like minded people.
Ndio. Ndio.
Tumetangamana na watu wengi, kina Tisa, kina uraia, kina transparency, kina katiba. Katiba mwanzo imetuempower sana.
Ndio. Katiba Institute.
Imetuonesha yes, imetuonesha zile sheria ama yale majukumu ya mwanamke na tukazielewa na tunazifanya mpaka saizi.
Ndio.
Yeah.
Na bado mnazidi kuzisukuma tena chini.
Tunazidi kuzisukuma. Lakini tusisahau kuwa hii uwezo lazima mtu akuone kiumakini ni nini unafanya, akukaribishe, akushike mkono. Lakini tumepata saizi kushikwa mkono imekuwa ni ngumu sana.
Kushikwa mkono tuliacha.
Tuliacha, tunajisimamilia.
Mambo ya kushikwa mkono tuliacha.
Tunajisimamilia.
Watu wacha
Usitake mtu kama
jamii kushike mkono. Iseme sisi tumeamua wacha tushike huyu mkono.
Na ndio tunasema come 2027 acha wanawake wingi wa acquire hizi viti na wakuwe kwenye uongozi, tupate mabadiliko.
Ndio.
Mwanamke
Nasema wanawake kuwa katika uongozi mabadiliko yanakuja kwa wingi sana.
kwa ukasi, kwa kasi ya juu na kwa wingi.
Kwa kasi tena ya juu na kwa wingi. Yaani inatiririka, maendeleo yanatiririka.
Mimi nasema maendeleo yanatiririka kwa sababu ukipata kiongozi mwanamke ambaye anajielewa, ambaye anajua ni nini haswa anaenda kukifanya ama kufanya, ama akipatiwa hii kazi ataifanya kiuadilifu, nadhani mwanamke anaifanya kisawa.
Ndio. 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 Twalib, utakubaliana mimi kwamba idadi yenu ni kubwa sana na wanawake wengi hupiga kura ikilinganishwa na wanaume. Data inaonyesha, sio mimi, data inaonyesha kwamba wanawake wengi ndio hupiga kura sana. Ndio umeona wengi wa viongozi wale ambao wanatafuta nyadhifa za uongozi wao hutafuta wanawake sana. Sasa hii kuna kitu kinaendelea kule mtaani, ukisikia tu oh tunaita women empowerment. Hakuna mahali wamesema men empowerment. Maanake wanalenga nyinyi wanawake.
Kwa sababu
Mbona msitumie hiyo numerical strength yenyu
tuko na ushawishi.
kuhakikisha kwamba wanawake wengi wanachaguliwa pia katika nyadhifa mbalimbali?
Tuko na ushawishi kama wanawake, lakini pia bado kuna ile wivu na ile uhasama baina yetu sisi wanawake.
Ndio. Hiyo si mtusema tulitoka huko.
Tumetoka lakini bado iko. Tusisahau bado hii, na tunafaa tulaani.
Yaani kwa hivyo mnasema tulitoka kwa mdomo. Lakini kwa vitendo bado.
Tumetoka kwa mdomo lakini si kwa ishara, si kwa ishara.
Ndio.
Kwa hiyo tunarudi bado kwa ile drawing board. Ni nini hasa wanawake tutajiweka ya kuwa tutaweka wanawake wenzetu ambao tunawajua wanafanya kazi kiuadilifu, ambao watapata hizi viti ama hizi kazi.
Ndio.
Kwa hivyo tunasema mwanamke pia ni adui ya mwanamke mwingine, lakini pia kwa sasa tunasema si adui. Tutakaa chini, tukosoane, tuelewane, turekebishane, ndio tupate hizo viti.
Ndio.
Yeah.
Kwa Wewe unasema mtaenda mkae chini.
Tutakaa drawing board kila siku lazima ikue.
Tumebakisha miezi 23.
Hiyo ni kidogo kwa mwanamke. Mwanamke anaweza sema hata mwezi moja tutakaa chini na tuelewane na tupitishe.
Ndio.
Kwa hivyo kwa mwanamke hakuna jambo ambalo ni geni ama gumu.
Unasema kwa mwanamke hakuna jambo gumu ambalo linaweza hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Willingness.
Hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Kabisa, mimi nakataa. Mimi nakataa. Na tumefika wakati wa kusema wanawake tutaempower wanawake wenzetu, tutashikamana, tutainuana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hakuna mwingine ambaye atatuelewa ama ataelewa masuala ambayo tunayopitia.
Ndio.
Kwa nyumba kama mwanamke mwenzako.
Isipokuwa mwanamke mwenyewe. Ndio.
Kuna mwanamke ambaye anakaa the whole day ana serve familia yake.
Ndio.
Huyo ni mwanamke ambaye amejituma, amejitolea kwa ile ndoa ama kwa ile familia. Kuna mwanamke anasema nitafanya haya majukumu lakini pia nitatangamana na yale maswala ambayo yanatuhusu hasa kwenye community.
Kwenye community.
Na kuna mwingine anasema mimi sitaki kuwa wa nyumba lakini nataka kufanya kazi zangu as well as I'll maintain my relationship.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hivyo kila mwanamke ako na nafasi tofauti za kuweza kutekeleza.
Nakuelewa. Za kuweza kutekeleza katika jamii.
Na muda msione muda ati ni mchache, lakini mimi nasema muda ni mwingi sana. Mabadiliko yanakuja. Huwezi jua nani anaweza jitokeza. Tunaweza pata hata ambaye president anataka ni mwanamke.
Anataka kuwa mwanamke. Tuweze kuona pale wengi husema pia mwanamke.
Tunaweza pata gavana pia mwanamke.
Kuna magavana wengi wanawake na
Vitu zinachimbuka. Wako, tunasema Nairobi, manake mimi niko Nairobi.
no, asante. Ndoto hizo ni nzuri zaidi. Ni miradi gani ambayo shirika lenyu la Women with Power linafanya kwa sasa Kawangware ambayo inalenga kuwakimu vijana na wanawake ama kuweza kuwainua vijana na wanawake?
Kwa hiyo kwa sasa Women with Power iko na project kadhaa, ambayo moja ni ile adaptation of greener environment.
Ndio. Adaptation of greener environment.
Greener environment.
Ndio.
Kuhakikisha ya kuwa wewe kwenye ile mazingira ambayo unakaa, je, yako thabiti, yako sawa, unapata mboga yako, mazingira, hewa yako iko sawa na vitu kama kadhalika. Tunafunzana ya kuwa hii climate, tunasema climate change, but we are not talking about the actions ambazo zinapatikana.
Ndio.
So sisi Women with Power tumeamua ni actions ndizo tutazifanya sana, si nini?
Si mazungumzo, si maneno tu.
Si mazungumzo, si maneno tu.
So nini mnafanya haswa na hiyo masuala ya tabia nchi?
Tunafanya kilimo biashara ambayo tunakuza zile mboga kwa zile tunasema ni smart agriculture, eh?
Kwa magunia.
Ni kwa magunia, kuna zingine ziko kwa zile mikebe, zingine kuna cones, zile corn gardens, vertical gardens, vitu kama hizo.
Ni ile mnaweka katika magunia hivi, containers. Ndio.
Na pia tunawaambia wamama pale ambapo uko, kila ambacho uko nacho kwa ule wakati unaweza kitumia.
Ndio.
Unaweza chukua huu mkebe wa Blue Band, utoboe toboe, uweke mchanga, uweke mbolea mzuri na upate sukuma yako na ikusaidie.
Ndio.
Pia kama uko na space ndogo unaweza weka gunia na kitu chochote. Pia unaweza jiuzia yule jirani yako kwa shilingi 20 ama 30. Hiyo ni kipato kwako.
Kwako.
Tunajaribu kufanya innovation fulani kwa environment ikuwe attractful kama art na vitu zingine. Tuwakaribishe pia vijana in terms of that agriculture ikuwe ni art as well. So kuna hii kitu kama hiyo. Kuna ingine tunasema gender equality. Ni kila mtu, kila jinsia iko na usawa, inakuwa na usawa.
Ndio.
Kwa zile kazi tunaelimishana hapa, kunatokea hii na hii, endeni mujaribu ambayo mnaweza pata. Kuna zile training ambazo pia zinafanyika kuelimishana.
Mkafanikiwa. Ndio.
Vitu ni mingi, vitu ni vingi ambavyo tunavyofanya.
Vitu ni vingi ambavyo mnafanya, vitu ni vingi ambavyo mnafanya.
Pia tunasema good governance. Kuna bad governance na good governance.
Ndio. Good governance.
Pia tumeona hilo ndio limekuwa nini swala ambalo linasumbua Kenya yetu, governance, bad governance.
Bad governance. Ndio.
Kwa sababu tunajua viongozi wetu pia hawataki kujua kuwa hii kitu lazima ni shida ambayo tumejiletea na tumejitakia, tunafaa tuirekebishe.
Wacha tuirekebishe.
Tuirekebishe. Pia tusahau Women with Power ilisaidia pakubwa wakati wa ile election ambayo imeisha, kufanya early warning na early response. Tulikuwa tunaingia kwenye mitaa tukisema tupige siasa mzuri, tupige bila vita, tusipigane, tusiuane.
Ndio.
At the end of the day sisi ni watu wa moja, tuko kwa kikundi, tuko kwenye society moja. Wewe ndo unajua shida yangu na wewe unajua shida yako.
Ndio.
Kwa hivyo tumefanya vitu vingi.
Tukitangamana na IWA, that is Early Warning Early Response, na KPAT, Kawangware Paralegal Trust.
Mhm. Nawajua sana wakina Michael
Yeah, kina Michael Odor
Dona na kundi lake pale nawajua sana.
na kundi lake. Sasa sisi ni wale watu ambao walitushika mkono, wakatueleza, wakatuonesha ile nguvu ambayo tuko nayo, na ile sauti yangu ya Salma Wamboi Twalib inaweza sikilika na inaweza saidia sana kwenye jamii.
Ndio. Ndio. Mhm. Kwenye jamii. Asante sana. Nataka tuzungumzie masuala ibuka kidogo, tuko na chini ya dakika 5 kabla tuweze kumaliza. Kuna mapendekezo ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa sana, ambapo serikali imesema kwamba imezuia, kwa mfano kama njia mojawapo ya kuweza kudhibiti matumizi ya pombe, imeweza kuzuia sehemu fulani pombe isiuzwe, umri wa pombe iweze kuongezwa kutoka 18 hadi 21. Kwa maoni yako wewe, unadhani ni sahihi kwa serikali kudhibiti unywaji wa pombe kwa kiwango hiki?
Mi naona ni mojawapo ni sahihi, na bado pia ukiangalia kwa upande wa biashara na vitu zingine pia inaenda kuumiza jamii fulani ama tabaka fulani, kwa sababu sisi kama Waislamu pombe kwetu ni harama, hatuwezi tumia na haina mjadala, haijadiliwi, ilifungwa kwetu.
Ndio. Ni haramu. Hiyo ndio. Hiyo ilifungwa. Mjadala ilikuwepo ikafungwa.
Lakini watu wanafanya kama kitu kingine cha kawaida.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini pia waangalie ni haswa ni nini ambacho wanajaribu kukifanya kwa ajili. Angalia hizi ni biashara za watu ambazo wamezifanya nini? Walizianzisha, wakazipeleka maybe vitu kama hizo.
Ndio. Wengine wamechukua loan.
So waeke mfumo mzuri ama mikakati mizuri ambayo haitagandamiza jamii.
Ndio.
Na pia jamii ijue kuwa pombe pia ni mbaya kwa kiwango fulani na inapoteza vijana wetu ama waume wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo pia bado ni swala ibuka ambalo linafaa kukaliwa chini, kufanyiwa utafiti fulani na watu pia wa participate, kwa sababu wakitoa NACADA ikitoa ili swala, sijui kama walifanya public participation.
Ndio. Ndio nadhani sasa tunaelekea hapo. Ndio nadhani ambapo tunaelekea hapo, lakini wamependekeza sheria nyingi sana. Wewe isiuzwe kwenye migahawa, isiuzwe hata katika.
Itauzwa, ngoja mimi najiuliza kitu kimoja, ikikosa kuuzwa kwenye hiyo mikahawa, kwenye restaurant and whatever and whatever.
Ndio.
Mimi kama Salma, mimi najua nikiingia kwa ile restaurant nitapata pombe, kumaanisha mimi sitaenda.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Nitaenda kwa ile restaurant ambayo haina Kwa hivyo hawa watu kama haitauziwa hapa, itauziwa wapi?
Pombe.
Ndipo hapo pombe haramu itakuwa iko na nguvu sana kufanya yale ambao wamekuwa wakiyafanya kwa muda mrefu.
Kwa hiyo unasema hii itachangia sana pombe haramu kuendelea kuuzwa sana sana sana.
Wacha ikuwe public, watu wanajua kiwango fulani huyu anauza halali ama anauza ambayo ni haramu ama haina kiwango fulani cha ile sheria ambayo imetumika, kuliko unafinya sana ambayo italeta
Ndio. Ile sheria ambayo imewekwa. Matumizi ya hiyo pombe ambayo unasema ni hatari.
athara baadaye.
Kwa hivyo kwako unaona kwamba hiyo sheria kwamba iangaliwe vizuri zaidi.
Iangali kwa umakini na kwa ufasaha.
Kwa umakini mkubwa, kwa umakini mkubwa sana. Kuna ile swala la kampeni za mapema. Kama kiongozi mwanamke, unadhani kwamba ni wakati ambapo viongozi wanafaa wafanye kazi ama waendeleze kampeni? Manake kuna ile swala la kampeni la mapema, tumeona handouts zinatolewa hapa na hapa, kina mama wengine nimeona wakilia walipewa shilingi 64. Unasemaje?
Mi nasema ni mapema kwa sababu what we need it is service delivery.
Ndio.
Watu wa deliver kile ambacho walisema wanaenda kukitenda. Kwa ajili waliomba kura wakapatiwa hizi nafasi wafanye kazi zao.
Ndio.
Muda wa siasa bado tuko na mwaka mmoja ambao ni next year, mwisho mwisho hapo wataanza hizo siasa zao. Huu muda ambao umebaki, wacha watupatie zile vitu ambazo wamekuwa wakisema wanazifanya.
Ndio.
Tupate infrastructure nzuri, tupate development nzuri, tupate hospitali nzuri, tupate huduma nzuri kwao. Kwa sababu tunasema Article 43 inasema nini? Ni huduma. Sawa sawa, it is a right, huduma kwanza.
Ndio, huduma kwanza.
Tupate hospitali mzuri ambayo iko na madawa, iko na lab, nisitumwe nje ya lab.
Ndio.
Nipate shule mzuri ambayo mtoto wangu nikimwacha pale anapata masomo mazuri, anapata nutrition nzuri. Na hizo zote haziwezi fanywa kama tuko na siasa mingi.
Ndio.
Na hizi pesa pia tunazipoteza. Mbona hizi pesa msizichukue, msiweke kwenye maswala ambayo inauma na inakera kila mtu.
Asante. Mwisho kabisa, kabla nikuruhusu uondoke, swala la ufadhili wa masomo. Pia serikali inasema pesa huenda ikapungua. Yaani si tunaweza tukatoa, unadhani kwamba wana test waters ama wako sawa?
I think ni kutupima pia.
Ndio.
Kwa sababu tuliona yule CS wa Mbabe akisema yale maswala, alafu siku ya pili tukaona president wetu akisema hapana, nini itaendelea. Yule alikuwa akisema ya kuwa pesa ziko lakini hazifanyi nini?
Ndio. Hazitoshi.
Hazitoshi.
Ehe.
Hakusema kuwa ya kwamba haitaendelea, haitatekeleza.
Haitaendelea. Ndio.
Ilisema kuwa iko lakini kwa kiwango kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo na hiki kiwango, si kuna zile ambazo zilekwa kwa kama kurenovate State House.
Ndio.
Sawa sawa. Zichukuliwe, ziongezwe wapi?
Kwa masomo.
Kwa masomo.
Ndio. Unasema sasa status is renovated. Ikuwe tu jinsi ilivyo hivyo kwa sasa.
Una renovate ndugu yangu kila mwaka. Una renovate kila mwaka, kila allocation.
Kwako ushughuliki kurenovate. So ndio umeniambia unatumia art kidogo, green, tabia nchi, unafanya mambo yako pale.
Yes, lakini si kila mwaka una si kila nisikie kidogo art na kila kitu haisemi ni kila mwaka utakuwa una renovate ama utakuwa unabadilisha rangi.
Ndio. Ndio.
Hii rangi umepaka hapa ni mwaka wangapi umeitumia?
Kwa hiyo tusirenovate kabisa.
Hii venye umerenovate umetumia miaka mingapi?
Sina uhakika,
Muda kwa kimda fulani. Haiwezi
kama mwaka mmoja hivi na nusu, mbili, tatu.
sasa haiwezi kuwa ni kila miezi 6 ama miezi 8 ama mwaka una renovate.
Tukiunda bajeti lazima tufanye renovation.
Ama unalo
Tukifanya inaitwa supplementary lazima kuwe na renovation.
sasa tunasema tu kitu kimoja.
Ndio.
Zile idara ambazo zimepatiwa pesa ambazo hazionekani zirudishwe. Na bado kwenye elimu kuna zile ghost schools ambazo pesa zilikuwa zinaenda na haiko.
Ndio.
Pia hizo, kwa sababu unaweza kuwa na ghost school, lakini hauwezi kuwa na ghost ambaye alienda kutoa zile pesa.
Kuna mtu alienda kutoa.
Yes, huyo pia
Kwa hivyo kulikuwa na ghost school, alafu kukawa na ghost human being ambaye alienda kutoa pesa.
sasa huyo haiwezi kuwa ni ghost, ni binadamu alienda akachukua. So hizo pia ni maswala tuiangalie kiundani, kwa sababu huwezi sema kuwa uliallocate shule ambayo haijulikani.
Kiundani.
Kawangware sisi tunajua tuko na Kawangware Primary, tuko na wapi na wapi na wapi.
Tuko na Kabiro, Kabiro ni shule pia, tuko na Muslim.
Same tuko na Muslim, tuko na HGM, that is Kabiro Ward.
Ndio. Ndio.
Kabiro tuko na hiyo Muslim, tuko na HGM, umenielewa?
Nimekuelewa.
Shule za na zinajulikana.
Za umma.
Sasa hii ambazo hazijulikani, si tuko na watu ambao wanafanya hiyo kazi.
Hizo mbili.
Wanafanya
Hiyo ndio macho sasa, kazi yenu macho mtaani.
oversight. Oversight ni kusema nini?
Ndio.
Si Senate inafanya oversight.
Na bunge la kitaifa pia linafanya oversight.
Na bunge inafanya oversight.
Na county parliament pia.
Mbona wasifanye Yes, mbona wasifanye oversight?
Asante. Anaitwa Salma Twalib ambaye ni kiongozi na mlele mwanzilishi wa Women with the Power CBO, na ndio amekuwa mgeni wetu asubuhi ya leo. Pengine hisia zako ama ushauri wako kwa vijana na kina mama unapotupa closing remarks zako.
Mimi nitasema don't look for chance. Opportunity comes once. Na ukiona grab it. Ichukue.
Don't look for chance. Opportunity come to score.
Create your own chance. Create your own chance. To score. Mimi nazungumza, najiuzia na nafanya.
Ndio.
Kumaanisha nimejiuza kule nje na nimejulikana.
Ndio.
Ukitaka kuweka mboga yako sai digital utaiweka na iuze. Ukitaka kuweka pombe yako ambayo ikue uweke kwenye mazingira na ufuate zile structures za serikali utaweka.
Sasa hivi wanasema usijaribu.
Lakini wakimaliza utaweza kufanya kitu kama hicho.
Wewe utaweza kufanya hivyo, ndio.
Tunasema hizi takataka zetu pia zinachukuliwa zinafanya recycling.
Ndio.
Bado hiyo ni maneno ya empowerment.
Ndio.
Tunasema mwanamke unaweza fanya kazi zako za mkono, unaweza pika hii na hii na ujishughulishe. Usisubiri chance ikuje, create your own chance. Jifanye hasa unataka haya mambo, mambo yatajipa. Be active citizen, tangamana na mtu yoyote regardless of maybe political or whatever, but intentionally unajua nini unachokitaka haswa.
Ndio.
Kuwa na boundaries, know what you want, stand your grounds na ujifahamu na ukuwe jasiri. Mimi nasema mimi ni jike la chui, kumaanisha naweza sema kitu chui jike.
Chui jike.
Nitatoa sauti yangu na nitafanya kazi.
Haya. Asante sana Salma kwa muda wako. Naona ni wakati wa kupokea taarifa za habari hapa ndani ya 99.9, na tutapanga tena kipindi kingine tuweze kuzungumza kwa kina zaidi kuhusiana na masuala hayo, haswa kutoka kwa viongozi wanawake na viongozi vijana, na masuala ibuka, masuala za maendeleo, masuala za uongozi bora na mambo mengi tu ambayo yanafanyika katika mitaa zetu. Asante kwa.